Minong'ono ni mengi. DMO kajitathmini, sawa. Engineer kajitathmini. Minong'ono ni mingi, kelele ni nyingi juu ya fedha za ukarabati wa hospitali. Kajitathmini. Lakini pamoja na kujitathmini kwenu, bado niombe TAKUKURU pamoja na vyombo vingine muendelee kuzunguka nyuma ya vivuli vya hao watu kujua nini kinaendelea. Najua hivi ule ukarabati una kamati nyingine au kamati ni hiyo hiyo?
Hapana.
Hebu sasa na yenyewe tuangalie zile kamati na zenyewe ziingizwe kwa listi nyingine, zile kamati za kule, na wote wanaosimamia ukarabati tuanze kupitia mifumo ya manunuzi, tuanze kupitia tenda zilizotangazwa, waliopewa tenda wana qualify na je wanafanya kwa mujibu wa mwongozo na taratibu. Lakini vile vile tujue value for money, thamani halisi ya fedha zilizotumika mpaka sasa zinaendana na ubora wa hicho ambacho tumeambiwa kimefanyika. Mtusaidie. Mtusaidie. Ili kama kuna mtu kabla huu mchakato haujaisha wa ukarabati, kama kuna mtu wa kumnyofoa mapema ambaye anatengeneza syndicate ya hujuma, atoke mapema ili tupate wachache ambao wana nia njema ya kutusaidia. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo TAKUKURU, DSO, tusaidieni. Na OCD huko na nyinyi mna vyanzo vyenu vya kuendelea kujipenyeza penyeza pia kujua nini kinaendelea. Kwa mtusaidie. Hizi ni fedha za serikali, ni fedha nyingi. Milioni 400 sio fedha kidogo. 800. Milioni 800 sio fedha kidogo. Milioni 800 unaweza kujenga hata shule mbili. Shule, package ya shule. Sasa sio hela ndogo. Kwa hiyo mtusaidie kujua ni nini kinaendelea kwenye ukarabati wa hospitali ya wilaya. Tujue thamani halisi ya fedha na kilichofanyika kinaendana. Mchakato wa manunuzi umefuata taratibu? Mchakato wa tenda umefuata taratibu? Na je, kinachofanyika ndicho kinachokusudiwa? Mtueleze. Lakini nataka niseme wazi, kama endapo itabainika kuna yeyote ambaye amekula fedha za serikali, atatapika. Sisi hatuna mambo ya funika kombe mwanaharamu apite. Unatupa chetu ndio uondoke, uwajibishwe. Maana mambo ya kupelekana si mahakamani ni mchakato. Kwa sababu una fedha utatuletea mwanasheria atatusumbua, sijui wakili. Sisi kabla hujaenda kwenye vyombo vya kisheria, kwanza utarudisha fedha yetu. Hii mambo ya kusema tutampeleka mahakamani, mchakato ni mrefu. Unalipa kilicho chetu ndio tunaenda hatua zingine.